Leo Muislamu hafahamu akida yake, hajui tauhid, kumpwekesha Mola wake katika ibada, zaidi ya kujua sala na saum, lakini mengi katika mambo ya kiibada anaelekeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu mpaka leo hii wanaelekeza mambo ya matambiko katika makoo yao na makabila yao, wako na wanaswali. Wako watu mpaka leo hii wanaelekeza mambo ya mahirizi, hirizi, bali mpaka watu leo hii wako ambao wanaelekea kwa waganga wa kienyeji, hafahamu. Na hili huna udhuru kwamba mimi sikujua ya Rabb, sababu msingi wa kuumbwa kwako ni tauhid. Huu ndio msingi ulioumbiwa, umeumbwa ili uje umpwekeshe Allah katika ibada, asiabudiwe asiyekuwa yeye, asitegemewe asiyekuwa yeye. Wategemea hirizi, wategemea zindiko la nyumba, mambo ambayo yanakutoa katika mila ya Kiislamu. Nini? Huna ilmu na umeridhia kutokuwa na ilmu, wewe ni mjinga, hufahamu na unaendelea kuridhia ujinga. Waislamu watakiwa wasome dini yao. Kusoma dini wallahi alazim si peke yake kwa watoto wadogo wa madrasa, kwamba wewe ukishamkurupua mtoto wako aende madrasa jambo limeishia hivyo. La, walisoma watoto zama za masahaba, walisoma wazee zama za masahaba, walisoma rika lote, wake kwa waume. Wewe unataka nusra na salama ya nafsi yako, basi hakuna zaidi ya ilmu. Umwabudu Allah katika misingi ya ilmu, misingi ya basira. Soma ilmu. Aib, Muislamu anaulizwa ratiba yako kwa wiki una darasa ngapi? Nimeshughulishwa, mambo ni mengi, majukumu yameniandama, watoto nyumbani, kadha. Nyudhuru ambazo yeye mwenyewe anayakini katika nafsi yake kwamba si udhuru wa kisheria, yeye mwenyewe yani anakwambia wewe tu kwa sababu huyajui yaliyomo katika moyo wake, lakini anayakini yeye mwenyewe kwamba huu si udhuru, wala siwezi kusimamishwa kwa Allah nikautoa udhuru huu wa kipumbavu. Mbona unakula? Mbona umejiwekea chai? Mbona umejiwekea chakula cha mchana? Mbona hivi havikupiti? Upite dakika 45 za kukaa madrasa, kukaa msikitini, ukasikiliza amesemaje Allah, ukasikiliza amesemaje Rasuli alayhi salatu wassalam. Hili la kushinda. Wakaa kwenye mpira dakika ngapi? Wakaa kwenye filamu dakika ngapi? Wewe Muislamu anta aqil, una akili timamu. Leo hii tuko katika kipindi ambacho kwamba maposte mengi, makundi yamekithiri, kila mmoja yeye ndiye wasawa na asiyekuwa yeye ni wa batil. Utajuaje haki mbele ya batil kama hutosoma ilmu? Utajuaje haki mbele ya batil kama hukusoma ilmu? Ndipo pale utakuwa unabaki unasema kwamba wanatutatiza wasomi, wanatutatiza. Wewe umeitatiza nafsi yako kwa kuwa hukuwa na tochi ambayo inakuangazia katika viza totoro vya usiku. Lakini ilmu ni mwangaza, alilmu nurun, elimu ni nuru, kwa maana inakuangazia sehemu yenye giza, unawasha nuru yako, unatazama hili halipo katika kitabu, hili halipo katika sunna, hii ni bid'a, hii ni haram, hii ni riba, hii ni ghush, kwa kuwa una msingi wa ilmu.